Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili channel nambari moja ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kocha mpya wa Young Africans ambaye siku ya jana tu ametoka kutambulishwa. Namzungumzia Miguel Angel Gamondi ambaye huyu raia wa Argentina kwa sasa ndiye amekabidhiwa kikosi cha Young Africans kukinoa katika misimu yote ambayo atakuwepo katika kikosi hiko cha Young Africans. Sasa inasemekana tayari Miguel Gamondi ameshaweka oda ya wachezaji ambao anawataka ili mradi ile Yanga yake ambayo anataka yeye ikamilike na ije kufanya poa msimu ujao wa soka 2023 2024. Sasa inasemekana miongoni mwa wachezaji ambao Miguel Gamondi alowaweka katika oda yake ambayo anaitaka yeye, inasemekana ya kwamba mchezaji ambaye anawania kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Victorien Adebayor, na yeye yupo kwenye oda. Umeona? Yaani Victorien Adebayor naye yupo katika mipango ya kocha huyu Miguel Gamondi. Sasa inasemekana Miguel Gamondi ameweka oda, anamtaka Victorien Adebayor, raia wa Algeria huyu mwenye umri wa miaka 27. Sasa hapo haijaeleweka ipo vipi, ila mwenye mali ama mwenye pesa ndio atakayeweza kuwini. Umeona? So hiyo ni kwa taarifa kubwa sana ya kimichezo mara baada ya Miguel Gamondi kumtaka Victorien Adebayor ambaye kwa sasa anawindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Umeona? So utaona nani kati ya Simba Sport Club pamoja na Young Africans nani ataweza kumpata huyu Victorien Adebayor, ila tetesi zinasema kwamba Miguel Gamondi anamtaka Victorien Adebayor ndani ya kikosi cha Young Africans. Kama unavyojua huyu Victorien Adebayor ni mchezaji mmoja mzuri sana. Hivyo basi itakuwa Miguel Gamondi ashawahi kumuona. Kama unavyojua Miguel Gamondi alisema kwamba amedumu kwa zaidi ya miaka 20 katika soka la hapa Afrika. So itakuwa anamjua vizuri sana Victorien Adebayor, ndio maana anamhitaji ndani ya kikosi hiko cha Young Africans kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Umeona? So nafuatilia Soka Swahili kupata taarifa zetu zote za kimichezo. Thank you and bye bye.